Utafiti ambao umefanyika hivi karibuni kuhusiana na usingizi unaonyesha kwamba watu wengi hushtuka ama huamka kutoka usingizini kila ikifika saa 9 na dakika 44 usiku. Saa 9 na dakika 44 usiku. Ikifika dakika hii watu wengi hushtuka na wengine huamka kabisa. Ni kwa nini? Hapo utafiti haujatoa majibu. Lakini kitu kingine kuhusiana na usingizi ni kwamba wakati wa mwandamo wa mwezi mpya watu hupata usingizi mzuri zaidi kuliko wakati mwezi ukiwa full. Wataalamu pia hawajui ni kwa nini. Jambo lingine ni kwamba 50% ya ndoto za wanawake huwahusu wanaume na 50% huwahusu wao wenyewe. Kwa upande wa wanaume ni kwamba 30% ya ndoto za wanaume huwahusu wanawake, 70% huwahusu wanaume wenzao. Dakika 5 tu baada ya kutoka usingizini mwanadamu husahau 50% ya ndoto ambayo ameiota, na baada ya dakika 5 zingine husahau 90% ya ndoto hizo. Jambo lingine la kustaajabisha kuhusiana na usingizi ni kwamba kuna watu ambao huwa wanaweza kulala na kuishia kabisa usingizini huku wakiwa wamefungua macho. Katika hali hii ni daktari peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutambua kwamba mtu huyu amelala au yuko macho kawaida au amekufa. Uchovu wa mwanadamu huwa mkali mara mbili kwa siku, saa 8 kamili mchana na saa 8 kamili usiku. Kuna utafiti mwingine unasema kwamba kuna watu wakinyimwa usingizi watakufa haraka zaidi kuliko wakinyimwa chakula. Jambo lingine kuhusiana na usingizi ni kwamba ile hali ya kutaka ama kutamani tu kubaki kitandani baada ya kutoka usingizini huitwa dysania. Usingizi mtamu na mkamilifu hauzidi dakika 26. Yes, hayo pia ni matokeo ya utaalamu. Lakini jambo lingine ni kwamba haiwezekani kupiga chafya ukiwa usingizini. Jambo lingine ni kwamba ubongo wako unaweza kuchuja sauti ambazo zinaweza kukufanya uamke kutoka usingizini, hasa zile ambazo hazina dalili ya hatari. Ndoto zote ambazo wanadamu huota zina urefu wa muda wa miaka 6. Haiwezekani uote huku unakoroma. Kama mtu anakoroma, jua kwamba huyo mtu haoti. Hebu tumtazame mnyama paka. Paka wanatumia theluthi ya maisha yao yote kulala. Popo aina ya brown wao hulala saa 20 kila siku. Kuna mnyama aitwaye koala, huyu hulala kwa saa 22 kila siku. Saa 2 zilizobaki huzitumia kutafuta chakula na kujamiana, na akikosa basi hurudi zake mapema kulala. Twiga wao hulala saa 2 tu kwa siku, masaa 2 tu yanawatosha. Muda wao mwingi huutumia kula.